Walinzi wa rais wawe makini, kwa sababu niliona watu wakiattack rais. Walinzi wa rais wawe makini, niliona watu wakiattack rais. So the intercessors, they have to know how to pray about it, because nimewapatia ile rais kuwapenda watu na kutaka kuinteract na watu. Unajua wakati wa utafutaji wa kura kila mtu anaingia katikati ya watu. Niliona rais akirushiwa kitu, si akirushiwa kitu this time round, si kiatu, not a shoes. Unajua wakati alikuwa Garissa kuna mtu alikuwa amekimbia kwenda kumurukia, askari wakapita na yeye. Kuna wakati alikuwa sehemu nyingine akarushiwa kiatu, akatupiwa kiatu. Okay, mtu akikutupia kiatu kiroho iko na maana yake. Ukiibiwa viatu ukute imepotea moja ama imekatwa, basi safari yako itakuwa na shida, kwa sababu in the realm of the spirit, kiuchawi upande wa giza sasa wanamaanisha kwamba wamekatakata your miles and the journey to your destiny itakuwa challenging sana, so unapata wameiroga. Lakini mtu akichukua kiatu akutupie, amekutupia miles zingine, amekupatia miles zingine. Inaweza onekana kama ni madharau, na mimi sisemi tutupiane viatu. Wewe usinirushie kiatu mimi. Ai, sitaki hiyo maneno. But hiyo ilikuwa ni zawadi, ilikuwa ni zawadi kwa rais. Ilikuwa ni zawadi kwa rais. But let us pray, because I saw the president being attacked it was something like alikuwa anahutubia watu, then nikaona mtu amerusha kitu, na hiyo ni kitu ambayo inaweza ikaumiza, inaweza ikasababisha majeraha, inaweza ikasababisha majeraha. Another thing I saw, another attack towards president ni wakati ambapo hakuwa anahutubia, lakini alikuwa katikati kama ya watu hivi anatembea. Katikati ya watu hivi alikuwa anatembea. So we pray for the security ambayo inalinda president. Marais wetu huwa wanalindwa sana, huwa wanalindwa sana marais wetu, na ni vizuri, ni vizuri kabisa. Mimi naunga mkono kabisa viongozi walindwe, viongozi walindwe, viongozi walindwe hata wa kiroho, hata wa kiroho, hata wa kiroho waweze kulindwa, hata wa kiroho waweze kulindwa. Kuna wakati nilikuwa nasikia hapa sasa watu wanasema hey, kwa nini prophet akienda makrusade kubwa analindwa na mapolisi na nini na nini? Hata wakati au polisi hawako, you just try, jaribu kunirukia. That is the time you will know kuna kitu inaitwanga self defense. No.
Watu wengi hivi wananiangalia, wananitegemea. Alafu nirukie sijui unataka kufanya nini. We. Utasema sijaokoka. Utasema sijaokoka. Alafu uniambie ati Yesu alisema ukipigwa shavu hii ati umgeuzie hii shavu ingine. Nitakuweka. Shavu ya nani? Hiyo ingine. Wewe. Nani ana mashavu ya kugongwa? So wa viongozi walindwe. Maana ni wazuri. Unajua kwa nini? Na unashangaa hao watu wanasema Pastor Sammy ati wanasema kwa nini tunalindwa? Kwa nini tunalindwa? Ni watu wanajifanya wanajua Mungu. Na mimi nawauliza, hivi kuna mtu duniani analindwa kama Pope? Pope. Hata kuna rais analindwa kama Pope? Hakuna. Pope ni nani? Si ni mtumishi wa Mungu? Na wanauliza sisi hawaoni ya Pope. Jua Waswahili wanasema nyani ya jioni. Acha tu. So watu wananiombea. Watu wananiombea. Kuna watu wanasema will Babu Owino be a senator? Kwani alisema anataka senator? He will be among the leaders in Kenya. Yeah. Kesho kutwa. So unaona Pastor Sammy, eh? Kwa hiyo nimeona rais akirushiwa vitu na watu wenye hamaki na hasira. Watu wenye hamaki na hasira. And you know, let me, unajua kwa nini huwa ninafuatilia President Ruto sana wakati huu? Kipindi ile nilisema Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliungana wakalete BBI, lakini nilisema Mungu amekataa BBI, na mnakumbuka kabisa nikasema BBI itakufa na ikakufa. Sasa baadaye nikaona Ruto ameshikana na Raila, na nilisema ameshikana na Raila, lakini haitakuwa handshake kama ile, kwa sababu hii itakuwa ni kwa heri, itakuwa ni goodbye, itakuwa ni the journey of no return. Do you remember? Ni wangapi mnakumbuka kabisa nikisema hivyo? Do you remember? Let me see your hand down there on the comment section. Nafikiri huwa tunaenda pamoja sambamba. Huwa tunaenda pamoja sambamba. Na nikasema kwamba vile mnaona handshake imefanyika ikaitwa broad based government. Nikasema hiyo that thing it is kwa sababu ya kumalizia vizuri. Kwa sababu ya kumalizia vizuri. Ni kwa sababu ya kumalizia vizuri. Na watu walikuwa wanaona ni kama hadisi hadisi uongo ndio utamkolea. No. In terms of political prophecies, we don't miss. We don't miss. Najua vile itakuwa. Najua wale watapoteza na wale watashinda. I know very well. And I'm just a messenger. Hakuna, mimi napenda hawa viongozi wote Wote nawapenda wote wote wote, upande wa serikali, upande wa opposition, nawapenda wote. So but if wataendelea kufanya siasa mbaya, sasa hapo watanikasirisha. Wafanye siasa mzuri. So I told you, niliwaambia kabisa hii handshake mnaiona ya Ruto na Raila, it is a journey, na ili kumalizia vizuri. Prophecy ikakuja kutimia na kweli yeye kama yeye si alizikwa na heshima, alizikwa state funeral. Yeah, alizikwa state funeral. Lakini unajua sasa angekuwa vile kama zamani, mambo na opposition na nini, hiyo ingekuwa mbaya. But akamalizia hivyo na heshima. Lakini pia nikasema kwamba wakati ataenda, ataenda bila kwaheri na ataenda bila kupanga nyumba yake. Do you remember? Let me see your hand down there on the comment section if you do remember what I said about it. I said it. Nilisema vizuri kabisa kwamba ataenda bila kwaheri, bila kupanga nyumba yake. Na watu wakawa wananishambulia. Watu wakawa wananishambulia, lakini walikuwa wananishambulia bure, kwa sababu sasa kile nilikuwa nasema ni kitu ya ukweli. Nilikuwa naona kuna kitu ilikuwa inakuja. Nilikuwa najaribu kuambia Wakenya what is coming. What is coming. Kuna wale wananishambulia, walinishambulia kama vile wengine wa Tanzania wananishambulia. Msipunguze mashambulizi, nishambulieni kabisa wale ambao mko na hiyo time. Najua kuna watu wa Mungu wazuri ambao wako na heshima, nidhamu na adabu, but wale ambao wana criticize mambo ya Uganda, sijui mambo ya Tanzania, unajua watu wanatakaga ukiprofesai ifanyike kulingana na mapenzi yao. No, hakuna kitu Mungu atafanya kwa mapenzi yako. Hakuna kitu Mungu atafanya kwa mapenzi ya mwanadamu. Kwa hiyo matter of time and season, hiyo ni ya Mungu, si ya wanadamu. Wanadamu kazi yao ni kujua na kusikia kupitia kwa kinywa cha nabii, kwa kinywa cha nabii. Na mimi huwa ninasema confidently that if kama haitakuja kutokea, njoo niambie prophet, miaka imepita, hii na hii haijafanya nini. Sasa kuna watu wanafikiri prophecy itatimia na kutokea kwa mapenzi yao, according to mapenzi yao. It will never happen. It will never. Kabisa. It will never. Prophecies za Tanzania, mkiona nimerejelea kuongelelea prophecy ya Tanzania na nimevaa suti nyeupe, basi mjue it is at the door. Mjue it is at the door. Wale ambao unaendelea kushambulia prophet sababu kuna kitu alisema, alafu ni kama kulingana na mapenzi yenu, ni kama kuna kitu mbona haitokei ABCD, mbona haitokei, mbona Tanzania mpya haikuji, mbona Tanzania mpya haikuji, mbona Isaka hakuji. Sasa ukijiweka kwenye position ya mapenzi yako, utashambulia prophet. You will be attacking me every now and then. But if you know the will of God, you will keep on praying. You will keep on praying about your nation and the prophecies. Yes. So, I know. Na wakati nilizungumzia kuhusu Raila, watu wakawa wananishambulia, but tunashambulia bure. I always telling you what will going to happen, what will take place. You see? Siongei kwa mapenzi yangu, hapana. Hapana. Kama ningekuwa na mastori zangu, mimi singeshinda hapa, saa hii ni usiku. Nishinde hapa, ningeenda kulala. Ningeenda kulala. Ama niende kuangalia kazi zangu zikoje, ama businessman. Mimi ni mkulima pia, ningeenda shambani huko kukesha kuangalia. But because I have Messages from above. Basi unaona? Yes. Hata wakati ambapo niliongea, niliona watu wengi wameshambulia, watu unaongea, lakini ngoja tu nikushauri mtu wa Mungu. Ukiona mtu wa Mungu anaongea kitu, mtu tu yoyote wa Mungu, mtu tu yoyote wa Mungu kasoro Kanyari. Unajua pesa sabi kuna watumishi wana ujinga sana. Wana ujinga sana. Ukiangalia vitu ujinga ingine inafanyika madhabahuni, unasikia kuchukua kiboko kama Yesu, kutwanga watu, kutandika, kufurusha watu. Yaani mwili imelemea roho,
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini across all social media platforms.
54.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.